Ama mimi Profesa Muhidin nimeshangaa sana kuona katika makala ya gazeti la Africa Events mwishoni mwa mwaka jana, nafikiri kwa mwezi Novemba vile, kwamba unahubiri kwa jumla, kusema kwa ufupi, unahubiri katika karne hii ambayo inamalizika sasa tena, unahubiri bado mfumo ule ule wa chama kimoja, jambo ambalo la kushangaza kabisa.
Kwa kweli hiyo si kweli. Ile nakala niliyoandika katika Events ilikuwa ni ndefu. Mengi ambayo yalikuwa yafaa kuandikwa na mimi kujieleza haikuandikwa. Lakini vivyo hivyo tayari Haikuchapishwa.
Haikuchapishwa.
Lakini vivyo hivyo tayari mimi kujadili na wewe juu ya swala hili, na mimi nasimama pale pale kwamba mabadiliko haya au matokeo haya sasa hayafai kwa wakati huu. Sio wakati wake huu. Inafaa tujiandae.
Tujiandae sasa, tujiandae wakati gani? Maana yake Afrika imekuwa huru kwa muda wa miaka sasa karibu 30. Waafrika wamepitia mfumo wa chama kimoja katika muda huo huo, wamedhilika, wameona ubaya wake, wamenyimwa demokrasia. Wakati gani utasema kwamba huu ndio wakati uliofika kwamba Waafrika wapate haki yao ya kuwa na demokrasia?
Mimi nilikuwa nataka kidogo hapo niingie kabla ya Profesa Muhidin hapa hajapata nafasi labda ya kujibu hilo swali lako. Mimi nafikiri jambo lililoko hapa si kwamba manake watu hawataki kuweko na vyama vingi. Nafikiri jambo ambalo la wakera watu wengi hapa, na pia maana umtaja baada ya demokrasia hapo, maana na pia nataka tukumbuke kwamba kuwa na vyama vingi haina maana kwamba ndio kutakuwa na demokrasia. Maana tunaweza tukawa na demokrasia na ishaanza kuonekana katika baadhi ya nchi ambazo imeanza kuwa na demokrasia. Unaweza ukawa na vyama vingi na bado kawa wale waliotawala wakawa bado hawapi watu make zile haki zao za kidemokrasia. Jambo ambalo watu walisema hapa, na mimi pia ni mmoja katika watu ambao nakubaliana na fikra hiyo, ni kwamba kama tukumbukavyo wakati tulipokuwa tukipigania uhuru, tupiganie uhuru wetu ule, wengine kama wasemavyo hivyo, maana nguvu au kumwaga damu hakutumika sana, kwingine kukatumika kumwaga damu, ikawa mwisho maana yake ni lazima tuitwe au tukusanywe na wale watawala wetu, wakaja wakatuweka mahali. Kwa mfano wale waliokuwa wakitawaliwa na Mwingereza wakaletwa Ulaya hapa, wakaja kwenye mikutano ya katiba yale, wakapangiwa, ikapangiwa na katiba yao, kwa hivi ndivyo mtakavyojitawala. Wakatupangia na wao siku za kupata uhuru, tukapata uhuru. Kwa hivyo utaona kwamba juu ya juhudi zetu tulizofanya ilikuwa mpaka wao walipokata shauri kwamba sasa mtajitawala, wakatoa ule uhuru. Haya, tunkwenda
Kwanza sikubali hapo. Haiwezi kuwa kwamba wao ndo wakaamua, ni kwamba Waafrika wamewashurutisha.
Sawa, wameshurutisha, lakini sawa, sawa, lakini kwa maana tukitaka kusema ile kweli haswa, na baadhi ya nyaraka zimeshaanza kujulikana hivi sasa katika baadhi ya nchi, imeonyesha wazi baadhi ya viongozi waliokuwa katika mikutano ile ya katiba wasema wazi sasa kwamba sisi kuna mambo fulani haya mlikuwa sisi hatukubaliani nayo, tumelazimishwa kwamba tuyakubali haya.
Wakakubali kuja kutoa uhuru.
Usipokubali haya uhuru haupatikani. Unaona? Sasa tumaliza kipindi kile, tumekuja tumejitawala. Haya, waliofuata vyama vingi wamefuata, waliofuata chama kimoja wamefuata. Sasa alafu imekuja wakati hivi sasa watu wale wale waliokuwa wakitutawala zamani na wengine wakawa wakiziunga mkono zile dola au zile nchi au zile serikali ambazo zilikuwa na chama kimoja, wakawa wakiwasaidia kwa kila njia. Leo mara ghafla imekuja kwamba chama kimoja hakifai tena, lazima muwe na vyama vingi. Na tena utakuta kwamba haya hayakutokana na sisi wenyewe, ijapokuwa watu walikuwa wapigania demokrasia kweli, lakini kama nisemavyo, kuwa na vyama vingi haina maana kwamba lazima utakuwa na demokrasia. Wamekuja wametushurutisha lazima muwe na vyama vingi, tena kwa wakati ambao sasa lazima muwe na vyama vingi. Nchi ambayo haitakuwa na vyama vingi haipati misaada, nchi isiyokuwa na vyama vingi itawekewa vikwazo hivi. Kwa hivyo kitu ambacho watu cha wakera, na mimi ni mmoja katika hao, ni kwamba hatukuachwa yale mambo yakakuwa yenyewe kutokana na hali zetu, kutokana na mazingira yetu, kutokana na mahitaji yetu. Tukafika wakati ambapo sasa tusema tayari. Maana utakuta hivyo hizo nchi ambazo zimekuwa na vyama vingi, utakuta nyingi sana hazikuwa na muda wa kujitayarisha wa kutosha. Mvurugano mtupu hivi sasa.
Sasa
Mimi ningependa kuongeza, namshukuru Abdulatifu kwa yale ambayo kwa atakuwa sema anayasema yeye. Lakini kuna vitu vingine vile vitatu hivi. Kitu cha kwanza, hao hao ambao sasa wasema kwa sisi tuna demokrasia ni hao hao hapo awali walikuwa wakipinga.
Lakini hiyo si sababu kwa nini tusifuate demokrasia.
Ni sababu kubwa sana.
Sio sababu.
Ni sababu kubwa sana maanake kwa nini wao wasema sasa? Kwa nini awali hawakusema?
Wanasema sasa kwa sababu wanaona vuguvugu la wazalendo katika Afrika lilivyokuwa linashika moto kutaka kupigania na kunyakua demokrasia halisi, na wanafanya vile vile kama walivyofanya katika siku za uhuru, kuteka nyara lile vuguvugu la.
Lakini semahani katika kauli bwana, semahani katika kauli, ni hao hao wakati ule wakiwapinga hawa wazalendo. Hao hao ambao sasa wasema kuwa na demokrasia ni hao hao wakati wazalendo wakitaka uhuru wao kwa uzalendo wao wakiwapinga. Hasa ni kitu gani kama Abdulatifu kilichowafanya hawa watu hawa wakubwa wetu siku hizi kutaka demokrasia sasa? Kitu cha pili nilikuwa nataka kusema ni kwamba wewe unasema kama tunao miaka 30 na ziada ya uhuru na mazoezi ya uhuru. Kitu ninachosema mimi, tumejifunza kitu gani katika miaka 30 hiyo? Hatukiangalii kitu hicho sisi. Tunaambiwa tuwe na siasa ya vyama vingi, tukubali mara moja bila kufikiria tuenda wapi, tutoka wapi. Matatizo yetu ni nini? Ya kisiasa ni kiuchumi. Hatuzungumzii jambo la uchumi. Hatuzungumzii jambo la jamii yetu. Tunaambiwa tuwe na vyama vingi, vyama vingi. Kama vile ilivyokuwa wakati wa karne ya 60. Tuwafuata ujamaa au tuwafuata bepari? Hatufikiri tuenda wapi.
Nafikiri Profesa umerahisisha sana mambo hapa, kwa sababu tunajua tumetoka wapi na masuala yanayokabili bara la Afrika si masuala ya kiuchumi tu, vile vile masuala ya kisiasa, kwa sababu uchumi, ili nchi zetu ziweze kuendelea, lazima wananchi wawe na uwezo wa kushiriki katika maamuzi ambayo yataongoza sera zetu za kiuchumi, na demokrasia kama haipo katika mazingira kama yale, hapawezi kuwako na maendeleo halisi. Ndio maana unaona katika nchi zenye mfumo wa chama kimoja au mfumo wa kidikteta, unaona kwamba maendeleo ya nchi katika nchi zote hizo yamekuwa na kombo.
Hiyo si kweli, hiyo si kweli. Ukiangalia kwa mfano, samahani Abdulatif, ukiangalia kwa mfano nchi ambazo zimeendelea, tutukue kwa mfano Korea Kusini, tutukue Taiwan, tutukue Singapore, halikuwa haina vyama vingi.
Tunazungumzia Afrika.
Nakupa mfano, nakupa mfano.
Mfano wa Singapore ulipata kiongozi ambaye alikuwa akitumia udikteta, lakini kiongozi yule alikuwa na busara.
Sasa ni masala ya kiongozi. Sasa ni
Bahati mbaya sisi viongozi tuliowapata au tulioelewa nao pengine tunawastahili viongozi wale
masala ya uongozi.
Sasa hapo ndio pale narudi kwenye kauli yangu ya mwanzo kusema kwamba manake tungeweza kuwa na demokrasia bila ya kuwa na hili fujo la fujo.
ni viongozi ambao
Maana kwa hakika ni fujo. Ni fujo.
hakuna fujo hapo nakosikubali.
La, maana ni fujo la vyama. Maana angalia baadhi kubwa hivyo vyama ambavyo wenyewe kwa mfano vimejitokeza hivi sasa. Angalia mipango, asili yao ni mipango yao ni nini?
Misingi yao ni nini?
Maana kwa mfano kuna baadhi ya nchi ambazo kabla ya kuinuka tu na kusema tuundeni vyama, maana imekuwa kama vyama vya ngoma hivi, kila chama cha shindana na chama kingine kipate kushika madaraka. Hakukukaa watu wakaangalia matatizo yetu tulionao ni yapi, tutaweza kuyatatua vipi matatizo haya, maana
Hayo yatakuja ilivyokuwa sasa, kwa sababu watu hawajapata, wamekuwa wamefungwa kwa miaka 30 hivi sasa, tena ndio unaona matokeo yake ndo haya. Kwa hivyo usifikiri kwamba vyama vyote vilivyojitokeza sasa katika muda wa miaka 5 ijayo vitakuwa hai, vitakufa. Vile vyama ambavyo vina watu walio na busara, watu walio na mwelekeo wa kuangalia maslahi ya nchi za Kiafrika, ya kiuchumi, ya kisiasa na kijamii, vile ndio vyama ambavyo vitadumu na viwe vinafuata sera tofauti zozote zile.
na
Lakini ile unalosema wewe ni fujo, lazima litatokea, kwani hata katika nchi ambazo zimekuwa na uzoefu wa kidemokrasia wa karne na karne bado kuna fujo kama hizo. Na wala hatusemi kwenye kupigania vyama vingi kwamba mfumo wa vyama vingi lazima ndio peke yake au ndio wenye kuleta demokrasia halisi, kwa sababu demokrasia unaweza kutafsiriwa kwa namna mbalimbali.
sana na hapo
Sisi hapa hatukutoa tafsiri yani demokrasia tunaona.
sana. Sasa hapo ndipo nilipokuwa nikisema mimi kwamba manake kwa nini tukawa twashurutishwa na twashurutishwa, tusijidanganye kwamba tumefanya kwa hiari. Kwa nini tukawa twashurutishwa kwamba lazima tufuate hiyo demokrasia, maana kama waisemavyo waitakavyo wao, maana demokrasia tuweza kuwa nayo
Tumeshurutisha kwa sababu watu kama nyinyi ambao mliopo katika heka heka, katika medani ya kupigania ukombozi wa Afrika, mmekuwa mkisema kwamba viongozi wenye kutawala Afrika si viongozi wa haki, hawana uhalali na lazima pawepo demokrasia. Sasa wakubwa wa magharibi, na najua unazungumzia Washington, unazungumzia taasisi kama za Benki Kuu ya Dunia, unazungumzia London, unazungumzia Paris.
Zungumzia London.
Wana hofu kwamba watu kama nyinyi mkija mkanyakua madaraka itakuwa kinyume na maslahi yao, kwa hivyo lazima wafanye kiini macho cha kuziba.
Sana.
Lakini hata hivyo tunaamini kwamba huu ni mwanzo, lazima itakuwa maslahi yetu, kwa sababu huu ndio mwanzo, hii ndio chanzo.
Sana. Kwa hivyo si kwa maslahi yetu basi.
Tuzamie kwa hivyo kwamba hichi ndio chanzo, kwa sababu
Kuna masuala mengine kati ya hao hao tena wengi wao ambao sasa wanatetea hivi siasa vyama vingi walikuwa katika siasa chama kimoja, wengi wao.
lakini lazima hivyo
Sasa ngoja Ahmed Rajab, ngoja bwana. Sasa ni kitu gani kilichowafanya wao kugeuka sasa? Nitakujibu.
ya jiju mwenyewe.
Kitu kikubwa ni kwa sababu wao sasa hawana nafasi za kujiendeleza.
Sikubali hiyo, sikubali, si kweli, si kweli,
Tukua mfano wa Kenya. Wangapi hao ambao wameunda vyama vipa walikuwa katika KANU na kwani kutoka katika KANU?
kwa sababu sasa kuna uhuru, wameweza kutoka.
Mimi kidogo samahani kidogo hapo nilikuwa nataka kuhtalifiana kidogo na Profesa Muhidin. Binadamu ni binadamu, maanake leo waweza ukawa na fikra hizi, kesho baada ya mazingira fulani na mambo fulani, matukio fulani kutokelea katika maisha yako, leo ukaja ukaliona jambo lile ambalo jana ukiliona hivi, kesho ukaliona kumbe lilikuwa na makosa. Kwa hivyo sidhani kama hapo itakuwa sababu kubwa ni hiyo, bali ni katika ile kuendelea kwa fikra ya binadamu. Leo ataliona jambo hili, kesho pengine atakuwa ampitia daraja fulani au hali fulani itakayomfanya alione lile jana alikuwa akiliona sawa sawa, si sawa sawa. Kwa hivyo si hapo kidogo nakhtalifiana na Profesa Muhidin.
Lakini tuna uhakikisho aina gani kwa watu hawa hawatabadilisha tena mawazo yao?
Huwa vipi?
Badala sasa kuwaunga mkono siasa za vyama vingi, wakikosa nafasi hizi au wakikosa wanataka kulifanya, hawatarudi tena kwenye chama kimoja.
Kwa sababu umma uko macho, wananchi hawataweza katika mazingira ya sasa kuachia mambo yarejee kama ilivyokuwa zamani. Hii tunaingia katika karne ya 21. Watu wameamka kisiasa na watapigania haki zao, watapigania vile vile, watapiga vita vile vile wale wenye kushurutisha mwenendo wa, au mkondo wa demokrasi wa namna gani katika Afrika.
Na hapo nafikiri mimi ndipo penye, kwa hakika ndipo penye dawa. Maanake dawa kwa hakika ya matatizo tulionayo katika bara letu la Afrika hivi sasa ni kwamba kwa muda mrefu sana ule uamuzi na madaraka ya kukata shauri kuhusu mambo ambayo yahusu watu yaliachwa katika mikono ya watu wachache.
Na viongozi
Ikawa wale sehemu kubwa ya jamii zetu, watu leo katika jamii zetu wakawa hawahusishwi katika kukata shauri juu ya mambo. Maana tusijidanganyeni, watu matatizo yao wanayajua ni matatizo gani na wanajua. Maana tusiadharau watu wa kawaida, wanajua na namna ya kuyatatua, wanayajua wenyewe. Lau utawapa tu zile njia za kuweza za kuweza kujiondolea yale matatizo, na wao wenyewe waweza kufanya, hawahitaji watu wa juu huko. Sasa nafikiri dawa kubwa ni hiyo kwamba watu wa kawaida waelimishwe, waamke kisawasawa kisiasa, washike hatamu ile za uongozi au hatamu zile za kukata mashauri ambayo yahusu maisha yao wao wenyewe, badala ya kuwaamini watu wachache tu walioko juu.
shauri waelimishwe ni nini demokrasi halisi, waelimishwe nini haki zao, wasiwe na woga, wasiwe na hofu, na vile vile waweze kuwakosoa viongozi.
Kabisa.
Maana viongozi wengine wamejiweka pale, ukiwakosoa unaambiwa kama dhambi, unaingia jahannam.
Sana. Sana. Kabisa.
Hatukubali.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hakika nafikiri Profesa Muhidin hapa angeweza kutusaidia sana katika tafsiri ya demokrasia katika mazingira ya Kiafrika, mazingira ya Kiafrika, sio ule mambo ya Kinyerere kwamba Afrika tulikuwa zamani katika mfumo wa ujamaa na hivi na hivi. Tuko katika karne ya 21. Tuambie katika mazingira haya demokrasia wewe unaona vipi, ielekee vipi?
Demokrasia si ya Nyerere au si ya Aristotle au si ya Ahmed Rajab. Demokrasia unaweza kuangalia hili neno demokrasia kwa njia mbili. Tunaweza tukasema demokrasia ni serikali ambayo imeundwa na watu na inasimamia haki za watu. Au unaweza kuangalia demokrasia na ukasema ni jamii ya aina fulani, ni jamii ambayo ni ya watu ambao watu wenyewe wanajishirikisha na kazi zao. Sasa kitu ambacho mimi napinga kwa siasa hii sasa ya vyama vingi ni kwamba demokrasia ambayo sisi tumekumbatia si demokrasia ambayo yaambatana na historia yetu au na mazoezi yetu.
Na haya kosa ni la wasomi kama nyinyi ambao hamjatuletea sisi ufafanuzi wa kutuamsha, kutuonesha kwamba hii demokrasia ya magharibi imetokana wa Yunani, mazingira mengine.
Si mambo ya usomi.
Hebu tutizame kutokana na asili yetu, lakini kama nilivyosema asili yetu, lakini katika mazingira ya kisasa, vipi tunaweza kuunda mfumo mpya wa kidemokrasia?
Na nafikiri hapa kidogo nakubaliana kidogo na Ahmed hapa kuhusu kwamba tatizo labda mojawapo tulilonalo hivi leo ni kwamba wasomi wetu kweli kwamba hawakushughulika sana na wale watu walio wengi, watu wa kawaida katika nchi zetu. Na sababu kubwa ni hiyo kwamba kwa vile ni wasomi, imekuwa maana hata ile lugha ya kuzungumza na watu sio tena ile lugha ambayo ndio inayoelewa na watu.
Wako kwenye mawingu
Wasomi wetu mwanzo hiyo, mwanzo kwa upande wa fikra vile na vile kwa upande ile lugha yenyewe, itakuwa wengi wataalamu wazungumza kwa lugha ambazo ni za kigeni, sizo watu ambao watu wengi walio katika nchi zetu wanazielewa.
nzito
Ikiwa mtu alisomeshwa katika sehemu za Ulaya Magharibi kwa upande wa Kiingereza, itakuwa mengi yaandikayo na yazungumzayo pengine kwa lugha ile, ikiwa kwa Faransa itakuwa ni hivyo hivyo, kwa Kireno ni hivyo hivyo. Sasa nafikiri hapa ndio kuna kwa tolewa biri au kama wengine wasemavyo kutolewa changamoto kwamba wasomi nafikiri hasa wale wasomi ambao wana hamu ya kutaka kuona kwamba hizi nchi zetu zinaendelea, na haswa watu wale wa kawaida, watu wa chini wapate kuendelea. Ni kwamba nafikiri ni wakati sasa kuanza kutumia ule utaalamu wao, wakawa washughulika na watu wale zaidi kwa lugha ambayo watu wale waielewa, ili katika hiyo jumla ya mambo walikuwa tukisema kwamba watu jamii zielimishwe katika haki zao. Kwa hivyo nafikiri hii ni biri ambayo wataalamu wataka waizingatie.
Mimi nakubali naye kwa kidogo tu hivi. Ni kweli kwamba wataalamu wetu hususan wale ambao wamesomea upande wa Uingereza au Ufaransa wameshindwa kueleza demokrasia. Lakini kitu ambacho kusema demokrasia si kitu ambacho kinatokamana na utaalamu. Demokrasia ni maisha ya mtu binafsi, maisha ya kawaida. Kabla hili neno demokrasia kuingia katika lugha zetu, babu zetu walikuwa nao demokrasia yao. Demokrasia katika familia zao, katika makabila yao ilikuwa hapo. Lakini baadhi ya sisi ambao tumesoma huku, kwa sababu tumesoma mambo ya kizunguzungu, tunaja kule na lugha pia tumesahau. Na si hivyo tu, serikali zetu pia zimetupinga sisi. Mtu akitaka kusema apingwa, aonekana huyu ataleta fujo. Ndio akatokea mambo kama haya. Na wengine tunashindwa kwa lugha.
na
Na hapa naona kwamba katika jumla ya mambo ambayo kwa hakika yataka yafanyike katika hizi nchi zetu za Afrika hivi sasa, jambo la kwanza kabisa ni watu kutokwa na hofu. Maana wasione kwamba hichi kitu au hili jinyama serikali kwamba ni kitu ambacho hakiwezi kukabilika, hakiwezi kuambilika kitu. Hii nafikiri ndio jambo la kwanza. Ikiwa tunataka demokrasia ya kweli, ni kwamba jambo la kwanza ni hofu watu ziwatoke na waweze kuikosoa serikali au walio wanaongoza serikali bila hofu yote. Nafikiri hapa ndio tutakuwa hofu ndio kitu cha kwanza.
kikubwa sana.
Tukiondoa hichi, labda huko mbele tunaweza
Mimi
Na kitu kimoja,
tukasonga.
naona ni nusu hiyo. Hofu ni nusu ya tatizo. Tatizo kubwa ni lugha. Wengi baadhi yetu wataalamu, lugha kama ni lugha ya Kiswahili au kama ni lugha ya Kijaluo au Kikuyu yawashinda. Na wengi watu wetu ni watu ambao hawajui Kiingereza. Ni wachache sana ambao hawajui lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo wataalamu hushindwa kujieleza wao kwa sababu lugha imewashinda.
na mimi nafikiri kwa kumalizia, maana naona jamaa BBC wametupa muda na unakwisha. Nafikiri kwa kumalizia, Profesa, nikwambie kitu kimoja kwamba demokrasia ni kumpa mtu haki, hata ikiwa haki hiyo ni haki ya kufanya kosa.
Hapo sikatai, nakubali.